Na ndiyo maana leo hii dawa hii inodaiwa dawa salafia, hii dawa salafia ya sasa tunasema ni dawatul kidhbia, ni dawa ya uongo. Tunazungumza na wakitaka watwite tutawaambia. Kwa sababu gani? Kwa sababu haipo katika manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala haipo katika manhaji ya kisalafi. Dawa ya Mtume ilikuwa ni da'watu taqarub, ilikuwa ni da'watun ama, dawa ya kuwaita watu pamoja, dawa ya kuwakusanya watu pamoja, dawa ya kuwafanya Waislamu waweze kupendana na kuwa katika hali moja. Lakini leo dawa hii ya kisalafi ya sasa hivi, hii ni da'watul kidhbia, ni dawa ya kuongo, kwa sababu si da'watu taqarub, ni da'watu tabaud. Dawa hii yani malengo yake makubwa ni kuwatenganisha Waislamu. Kwa sababu gani? Huwezi kukaa kwenye darsa ukasema msiende kusoma kwa shekhe fulani, eti kwa sababu yeye anasema mathalan jihadi katika zama hizi ipo, na wewe unasema jihadi katika zama hii haipo au haijathibiti. Sasa kwa sababu hiyo ya kutofautiana huko ndo watu wasende kusoma? Mbona wao kwa wao wanatofautiana? Nataka nikwambie, salafi ilivyokuja mwanzo, makao makuu yao ilikuwa ni Tanga pale Pongwe kwa Shekhe Kasim Mafuta. Baada ya kufika, miongoni mwa madai aliyoyazungumza Sheikh Kasim Mafuta, na hata ndani ya kitabu cha Arbauna Yauman fi Tanzania tunacho, miongoni mwa mambo aliyokuwa ameyapinga kuyapinga kwa Shekhe Salum Barahiani, kwa sababu yeye ana taasisi na pamfleti tunazo kwamba kuanzisha taasisi ni katika jambo la uzushi, halipo katika manhaji. Sasa angalia, huu ni mtazamo wake na kaelewa, kwa sababu kuna baadhi ya mashehe yeye kawaelewa na akakubali, karidhika kwamba kuwa na taasisi nini ni bid'a, ni uzushi. Lakini je, kwani huyo shekhe wako au mashehe wako wawili watatu au mmoja, kwa sababu yeye ana msimamo huo, unataka kutuambia kwamba jambo hilo ndio limekuwa muttafaqun alayhi katika masaili ilmi, kwamba jambo la kuwa na taasisi kwamba halifai katika Uislamu? Yeye akaja juu kaanzisha muasasa wa Jamaat Ansari Sunna. Kwa hiyo kuwa na taasisi ni katika jambo la bid'a. Msimamo wa Sheikh Kasim Mafuta ukawa hivyo, akaenda katika mazingira. Lakini baadaye bil asafi shadidi, Sheikh Kasim Mafuta huyu huyu akatengeneza taasisi ya Ibn Taymiyyah. Nani asifahamu? Iko pale Pongwe. Baada ya kuja kutengeneza taasisi, na yeye akawa mkubwa wa taasisi hii, wafuasi wake wa Masjidi Al-Albani pale Ilala waliposikia wakamwambia, shekhe, wewe ni mzushi. Ulikuwa unamwambia Shekhe Barahiani na watu wengine, unawaambia taasisi haifai, mbona wewe una taasisi? Na pamfleti ya radi baina ya Kasim Mafuta na watu wa Albani, ikitakiwa mimi nitaitoa, maana nimesikia maneno yule anazungumza uongo, hivi ninavyovizungumza vyote vipo, nitaitoa pamfleti aliyoitoa Kasim Mafuta kuwaradi watu wa Albani kwamba taasisi ni katika jambo la dharura, linaruhusiwa kidharura. Sasa hao wenzako unadhania kina Barahiani na wengine waliotengeneza taasisi wao walitengeneza si kwa dharura? Yani dharura uwe nayo wewe.